Jina ni Peter Nyambagara Mugaka, na mimi pia nachangia kwa hii mada ya kuhusu president wetu. President, wewe ni president wa nchi yetu ya Kenya mpaka 2027. Kutoka hapo ndio opposition naye tuone vile itasikia kutoka hapo. Lakini kwa saa hii tunakuomba uangalie mambo ya drainage ya Nairobi. Uliona Kenya kimetendeka. Sasa saa hii tunaomba mheshimiwa ujaribu kupanga mikakati ambaye vile Nairobi tunaweza kaa. Tusikae na uoga tukiona mvua watu wanaanza kutoroka kutoka kazini. Watu wameogopa mvua saa hii Nairobi yetu. Mheshimiwa, tunaomba president wetu ushughulikie hiyo, waache maneno hata kama ya affordable house kwanza, wale watu wako kama ni affordable house wapelekwe pale Nairobi, wajaribu kuangalia mikakati ile itawekwa katika Nairobi yetu ndio tuweze kuwa na amani. Hata mvua ikinyesha watu wanakuwa na amani. Juzi kama jana mvua ilionekana, watu walianza kutoroka kutoka kazini. Na hivyo hiyo sio Singapore ile ulikuwa unatuambia. Tunataka utupeleke Singapore mahali ulikuwa unatuambia.
Nenda ufuturu, nenda mosque.
Saa hii tumechoka na hii mambo ya mvua na hiyo drainage.
Nenda mosque.
Tumetoka hapo tumekuja kwa Sakaja. Sakaja, uliomba Nairobi ukapewa kula Nairobi kama governor wetu wa Nairobi. Ni nini hasa umefanya unaweza kuambia wananchi wa Kenya, mimi tangu niingie nilifanya hii na hii na hii? Wewe ndio ulikuwa unakosoa Sonko akiwa kwa kiti, ukiwa senator. Saa hii wewe ndio uko pale. Ni nini umefanya? Kama drainage inakuanga hivyo, watu wetu wamekufa wengi mpaka hata saa hii hatuwezi ongea. Saa hii tunaendelea kuomboleza. Haya, kitu kingine nataka kuenda kwa mada nyingine ni kuhusu maneno ya kuzuia viongozi wengine kwenda kanisani. Mheshimiwa President wetu, wewe mwenyewe ulitembea kanisa zote za nchi yetu ya Kenya, na vile ulizunguka hakuna mwenye alikuzuia kuingia kwa kanisa. Tafadhali, Mungu amekasirika kutoka huko mbinguni, na wewe wacha kuzuia wengine. Wacha watu waende waabudu, waombe kile wanaomba, na wewe tunakuomba wewe usiende kanisa ukizuia wengine. Kwa sababu tukija kuenda mbinguni isikuje kuwa wewe ndio ulikuwa unazuia watu kuingia kanisa ya Mungu, kuzuia watu kuingia kwa kanisa ya Mungu. Tafadhali tunakuomba hiyo maneno yenye ya kutuma askari kuzuia viongozi kuingia kwa kanisa, hiyo tunaomba uachane nayo. Utafute kura na wao watafute kura. Hawa ni viongozi wa opposition na sisi tuko nyuma yao na wao uko na wako. Basi kitu tunaomba fanye mikakati mizuri, kampeni vizuri, na sisi tufanye kampeni yetu kama opposition, tukutane kwa tebe. Hapo kutoka hapo mwananchi wa Kenya ataamua. Zile promise ulipea wa Kenya, wewe tekeleze. Lakini kama hutatekeleza, sisi tuko na wewe hapo moja kwa moja. Sina mengi, mimi naomba wabunge wenzangu mjadiliane hii mjadala ya viongozi wetu kuzuiliwa kuingia katika kanisa siku ya leo kule Meru. Asante.